Kuwa na msimamo na userious wa maisha sio kwangu tu, bali ni kwa mwanaume yoyote anayejitambua na mwenye msimamo katika maamuzi. Lakini Lissa, mimi siwezi nikaridhia kabisa hilo swala. Ngoja nikuulize swali. Hivi unaniomba ruhusa au unanipa taarifa?
Mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa, mimi siwezi kukupa taarifa wewe. Mimi nitakuomba ruhusa siku zote, na usiporuhusu mimi siwezi kuondoka. Lakini natamani uniruhusu ili nikapambane kwa ajili ya ile familia. Sawa baby?
Ah, nimefurahi sana. Yaani nimefurahi sana kugundua ya kwamba huwezi kuondoka bila ruhusa yangu. Lakini pia unahitaji kutatua changamoto za familia, si ndio? Ni kiu yako kwenda huko. Eh? Sasa ngoja nikwambie kitu. Kama huwezi kusafiri bila ruhusa yangu, basi na mimi siwezi kutoa ruhusa ya kukubali au kuruhusu kuwa mbali na wewe. Lakini pia kama ni haja ya moyo wako kwenda huko, mimi pia vile vile siwezi kuruhusu, kwa sababu kwenye maisha kuna wakati ili kuokoa jambo usimpe mtu kitu anachokihitaji tu, bali tafuta kinachomstahili. Na kitu kinachostahili kati ya mimi na wewe ni kuendelea kuwa pamoja muda wote. Watu wengi sana mahusiano yao yameishia njiani kwa sababu ya umbali, kutengana tengana hivi. Eh?
Kuna mapenzi yanaweza yakaishia njiani, lakini sio penzi la Jesalu na Lissa. True love never die.
Wow. True love never die. But umbali hufifiza mapenzi. Eh? Usijali mpenzi. Unajua mapenzi ni mfano wa kitabu cha hadithi nzuri sana ambayo inamvutia msomaji. Lakini ili uielewe hadithi hiyo, lazima uisome kwa utulivu na uisome mara kwa mara. Kwa hiyo usijali, nakupenda sana. Wewe ndo chaguo la moyo wangu Lissa. Naomba hii hali uizoee.
Laiti kama ningemsikiliza Jesalu, yale yote niliyoyapitia yasingenikuta leo hii mama.
Basi mwanangu, mimi sina la kupinga wala sina la kusema. Hivyo basi nikuombe tu. Kutokana na hilo, mimi siwezi kuwa na majibu ya aina yoyote mwanangu. Majibu sahihi kuhusu Jesalu inabidi tu tupate taarifa kamili kwa mama yake mzazi.
Siwezi kumsahau Jesalu, si tu kwa mapenzi wala miadi tuliyokuwa tunawekeana, bali hata katika changamoto nilizokuwa nazipitia huko nilipokuwepo. Ulinzi wake nilikuwa naukumbuka.
Unajua sio kila tangazo unalokutana nalo limeandaliwa kwa ajili yako. Mengine unabidi usikilize tu na akili ipuuzie. Kwa hiyo hilo tangazo sio kwa ajili yako. Kwa hiyo hauna sababu za kufikiri kuhusu hilo.
Unajua nini mpenzi wangu? Kuna kitu nadhani hujanielewa. Mimi natamani kubaki hapa, natamani kuwa karibu na wewe muda wote, kwa sababu tuna vitu vingi sana, tuna ndoto nyingi sana za kufanya. Lakini kinachonifanya pia nitamani kwenda huko, familia yetu naijua. Pale nyumbani ukizingatia ile nyumba tunayoishi, Ni nyumba ya urithi. Familia nzima inaniangalia mimi.
Mwanangu, siku zote katika hii dunia unatakiwa ujifunze kwamba ukiona matatizo mengi yamekuandama, dhiki na taabu zimekuandama, basi ujue kwamba mafanikio pia yapo karibu kuyapata. Hivyo mwanangu, ninakufundisha katika dunia usikate tamaa, usichoke. Hata kama utapitia magumu kiasi gani mwanangu, huwa ni ya mpito tu. Kwa hiyo mwanangu, haya yote tunayoyapitia, matatizo ya hapa na pale, kero za mjomba wako na matusi yake, ipo siku yatakwisha, itabaki historia mwanangu. Kwa hivyo usichoke wala usikate tamaa mwanangu kipenzi.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na hata usiwe na wasiwasi kuhusu mimi. Mimi naamini nyakati nzuri na za furaha zipo zinakuja. Kuna siku tutafurahi tu na tutaishi kwa amani.
Basi mimi huwa nafurahi sana kwa sababu huyu mwanangu huwa nimuelewa sana, na ndio maana nakupenda.
Shikamoo mjomba.
Kwa hiyo unaona shikamoo yako ni ya maana sana. Kama ungekuwa kweli hiyo shikamoo yako ya maana, ungeanza kufanya usafi. Lakini mimi nakuja, huyu kashika ufagio, wenyewe mnapiga story tu. Tena ni afadhali mngekuwa mnaongea vitu vya msingi. Mnanisema mimi? Sawa, ongeeni mnapoongea. Umeshika fagio tu hapo, umesimama kama askari. Zaidi ya umbea hakuna. Ni takataka hii hapa, hii hapa. Inakuangalia ni nyinyi. Na wewe. Wewe sasa hivi umeshakuwa mkubwa. Inapaswa uwe na mume wako huko, utafute hata bwana huko, umchukue mamako mkaishi huko. Sio hapa katika nyumba hii. Mimi nyumba yangu sitaki watu, sitaki wahuni kama nyinyi. Dada, mimi naona unajisahaulisha tu. Sijui hauna kumbukumbu. Hebu kumbuka nyuma kwanza. Hii nyumba ilikuwa ni ya marehemu baba yangu mimi, kabla ya kumuoa mama. Kwa hiyo urithi wa baba unakwenda kwa baba. Mimi ndo baba. Kwa hiyo mimi ndo baba mwenye nyumba hii. Na niwaambieni tu, hapa lazima mtahama. Sasa unatoka wapi?
Kwanza mjomba, shikamoo.
Mtu yote anayejitambua hujibu swali kwanza anaulizwa. Mambo mengine anafuata baadaye. Wapi umetoka saizi? Ha? Na wewe kinachokufanya ugune nini? Namuuliza huyu mtoto, wewe kinachokufanya ugune nini huko? Watu wengine bwana.
Mimi kaka, kinachonifanya mimi nigune, wewe kinachokusababisha usipokee salamu ya mtoto kitu gani? Mtoto anakusalimia tu kwa heshima. Jamani, kwani kuna ugomvi gani ukose kupokea salamu ya mtoto?
Kwa mtoto gani? Mtoto gani mimi nipokee salamu zake?
Yaani mimi sio watoto tu, hata kama wewe unawaona kokoto, mimi kwangu wana thamani. Tena nawathamini kabisa kwa sababu Mungu ndo alionijalia. Mbona wewe huna hata mmoja?
Sawa sawa, Mungu ashakukadiria. Angalia mwingine huyu. Simu muda wote, simu mkononi, hana lolote hapo la maana. Hata ukimuuliza simu hiyo, mpaka kutafuta wanaume tu katika mitandao. Tafuta tafuta screen, tafuta screen. Watoto wako unavyowalea.
Lakini kaka, hawa watoto mbona unawanaza sana? Lakini na wewe pia si wanao hawa. Maneno gani hao unawaambia watoto jamani, maneno ya kifedhuli kama hayo? Kwani kaka wewe una nini na hao watoto wamekukosea nini wewe jamani?
Sio asemi ni kazi kwa watu kama hao. Mwingine huyo. Tasema mtoto. Nywele zake anashindwa kuzitunza. Bangi mtindo mmoja. Labda dada nikwambie kitu kimoja. Sisi katika mila zetu wanawake hawana urithi, wanaume tuna urithi. Wewe hapo itabidi uhame. Hawa watoto wote wana baba zao. Huyu ana babake, huyu ana babake, ana babake. Watoe waende kwa baba zao. Sio kukaa hapa. Wanafanya nini? Wanajaza tu choo.
Hapana.
Wapeleke kwa baba zao.
Hapana kwa kweli. Yaani kwa hilo hata sikubali. Kaka, huo uonevu. Huo uonevu kabisa. Mimi sirithi kwa sababu gani? Urithi huu, nyumba hii ni ya kwetu. Tumeachiwa na wazazi. Kwani ulijenga wewe? Si ya wazazi wetu. Kama wazazi mimi wana nusu na wewe wanakuhusu. Sikubali. Sitaki kabisa uonevu.
Angalia mbotembe. Ana nini? Wazimu.
Kaka, kwani wewe wako ndo kwa wazazi?
Vipi mama? Mbona unaonekana kama una mawazo?
Mwanangu, Waswahili wanasema hivi, kuwa uyaone. Wewe unafikiri uyaone magorofa au majumba mazuri? Oho, uyaone mambo. Na sasa hivi mimi mama yako ndo nayaona.
Mama, embu acha kwanza mambo yako, niambie kinachokuwazisha wewe ni nini?
Mwanangu, mimi ninachokifikiria hapa nilipo mimi kwa sasa hivi, haya maisha nayoishi siyapendi, siyataki hata kuyaona. Naishi maisha magumu sana. Isitoshe na kaka yangu pia anaendelea kunipa mawazo. Mimi nitaishi hivi mpaka lini? Kwa nini sina amani? Kwa nini sina uhuru? Lini na mimi nitakuwa nina uhuru? Eh? Leo inaniuma mwanangu. Nikiwaangalia wanangu mimi nitawaeka wapi? Nitawafanyia nini wanangu? Napenda na nyinyi muishi maisha mazuri. Ila ndo kama hivi.
Mama, Waswahili wanasema ukiona kiza kinazidi sana, ujue panakaribia kukucha.
Wewe tena na misemo yako ya kizamani wakati wewe ni wa kisasa. Jamani.
Haya sasa, madam umecheka mama yangu. Sasa nina jambo nataka nikushirikishe.
Hebu niambie mwanangu, sijajua hilo jambo ni la kunihuzunisha au ndo la kunifurahisha, mpaka sasa hivi sijajua. Haya, karibu.
Katika pitapita zangu nimekutana na tangazo la nafasi za kazi. Kuna agent anatafutia watu kazi nje ya nchi. Hizo kazi ni za mikataba, unafanya baada ya muda fulani then unarudi hapa. Nimefikiria mama, kutokana na hali tunayopitia hapa nyumbani, kwa nini nisitafute hiyo nafasi ya kazi angalau nikafanye, nikirudi nitakuwa nimepata kiasi cha pesa kitatusaidia sisi kujikwamua na haya matatizo tunayopitia hapa nyumbani. Ukizingatia kuna muda mamangu unakuwa na mawazo kama hivi, Ningekuwa na kazi mimi mama, si ningekusaidia, ningewasaidia na wadogo zangu.
Ni kweli mwanangu, wewe umekuta matangazo, lakini hivi ujiulize, huko mitandaoni kuna watu wangapi? Wangapi wana shida na kazi mpaka wewe uje upate hilo tangazo? Kweli hiyo ni kazi ya maana kweli hiyo?
Mama, siku zote anayegawa riziki ni Mwenyezi Mungu. Sisi tunachotakiwa kufanya tusichoke kumuomba na kupambana. Kama ipo kwa ajili yetu tutaipata tu.
Ukizingatia kazi zenyewe ndio hizo za nchi za nje. Watu wanatokaga hapa vizuri tu, lakini wakifika kule wanakuta mambo sivyo walivyokubaliana. Yaani yako nje na mikataba. Wanakuja kunyanyasika, wanapata mateso ya hali ya juu. Ndio hicho kinachonipa wasiwasi mwanangu. Hivi ukienda ukiteseka huko ukakosa msaada, huko hauna baba, hauna mama. Mamako ndo niko huku, sina mbele sina nyuma. Wewe unategemea mimi nitakusaidiaje mwanangu?
Mama, unachotakiwa sasa hivi wewe ni kuniombea na kunibariki. Hayo mengine sisi tunamkabidhi Mwenyezi Mungu, yeye ndo atakayenilinda na kila baya na kila zuri.
Mwanangu, mimi baraka zangu umeshazipata mpaka hivi ninavyokuambia. Ninakuombea baraka tele. Mungu akutangulie, akufanyie kila la kheri na mipango yako yote ikaende kuwa sawa. Na utakavyoenda mwanangu ukafanikiwe, ili utakavyofika huko ukifanikiwa. Kufanikiwa kwako wewe, naona mimi mamako nitafanikiwa, alafu nitajishaua shaua mjini.
Nitafanya vipi ili kuikomboa familia yetu na ule umaskini tulionao? Kwa hiyo natamani kwenda huko nikatafute pesa, nije niisaidie familia yangu. Naomba unielewe kwenye hilo mpenzi wangu.
Mpenzi, mimi nimekuelewa sana. Yaani nimekuelewa barabara kabisa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Vijana wengi sana wanapoteza ramani za maisha kwa sababu ya kutokuwa na maamuzi sahihi mara baada ya kufikiri. Kwa sababu kufikiri sio shida, ila shida iko kwenye nini cha kuamua mara baada ya kufikiri. Iko hivi, maisha sio kwamba yako ughaibuni tu. Hapa nchini kwetu kuna rasilimali nyingi sana ambazo tunaweza tukazitumia na tukajikwamua kimaisha, tofauti na kuamua kwenda kuwa watumwa huko kwenye nchi jirani, nchi za watu huko. Lakini kama unavyosema, familia inakuhitaji, mimi nakuhitaji, lakini hata wewe mwenyewe pia unajihitaji. Hebu angalia, mimi si mwanaume? Kwani nyumbani kwetu tuna hali gani ya kiuchumi?
Ya kawaida.
Sasa mbona mimi sijawaza kwenda ugaibuni, kwenda wapi huko kuhangaika na maisha? Niko na wewe.
Wewe sasa baby, ukishataka jambo lako. Haya.
Usiwe na wasiwasi. Kuwa na msimamo na userious wa maisha sio kwangu tu, bali ni kwa mwanaume yoyote anayejitambua na mwenye msimamo katika maamuzi. Hivi unajua kama siku ya harusi yetu itakuwa ni siku nzuri sana?
Ehe, hiyo siku ya harusi yetu kutatokea nini?
Kitakachotokea, kuna watu watakuja wamependeza, watu watakuwa na furaha, lakini itakuwa ni siku muhimu sana baina yangu mimi na wewe. Siku ambayo tutakwenda kuandika historia mpya.
Sitaki hata kuimagine hiyo siku baby. Yaani.
Ah, cheers.
Laiti kama ningemsikiliza Jesalu, yale yote niliyoyapitia yasingenikuta leo hii mama. Nayafanya yote haya kwa sababu nakupenda. Ningeweza kuondoka bila kukupa taarifa yoyote. Lakini kuna maisha baada ya leo. Milima haikutani, lakini sisi binadamu tunakutana.
Lissa, ina maana umeamua kuufuata moyo wako. Ni kweli umesahau ahadi zetu? Unawezaje kusema unanipenda hali ya kuwa huwezi kutii kauli yangu? Ina maana umeshindwa kuvumilia hata kidogo. Lissa, uvumilivu ni mchungu, lakini matunda yake ni matamu. Tafadhali, naomba univumilie japo kidogo tu.
Jesalu, neno vumilia nimekuwa nikilisikia kwenye kinywa chako tangu siku na kufahamu. Na mimi nimechoka kulisikia hilo neno. Sasa hivi ninachotakiwa kufanya ni kuchukua maamuzi. Na maamuzi niliyoamua kuchukua ni haya. Kuna mapenzi na familia. Lakini family is first.
Hata kama Lissa, hata kama, kumbuka ahadi zetu. Tambua ya kwamba mimi ni mwanaume ninayekupenda Lissa. Tambua tumewekeana mipango mingi sana. Unamaanisha nini? Ahadi zetu ndo zimekufa? Safari yetu hapa ndo tamati?
Kama imeandikwa mimi na wewe tutaishi milele, hakuna kitakachofutika, kila kitu kitabaki vile vile. Ila kwa sasa hivi swala ni kwamba mimi naondoka. Moyo wangu bado unaishi na wewe Jesalu. Sina chaguo lingine zaidi yako. Ondoa hofu juu ya hilo. Acha nikapambane.
Lissa, ina maana ni kweli umedhamiria kuondoka?